Sasa nimesimama kwa jambo moja, binti yetu Noela, namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mshirika wa MGI, lakini Mungu amemuinua katika hiyo huduma na sisi tumeitambua kama kanisa lake. Lakini nimesimama kwenu hapa ili tusaidie jambo moja katika huduma hii. Najua anaelekea kwenda kurekodi, na recording yake inagharimu shilingi ngapi? Milioni 4 kama ulivyoniambia. Inagharimu milioni ngapi? Milioni 4. Na inawezekana kabisa tukaimaliza hapa au tukafika robo tatu au tukazidi kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini kukuamini wewe kwamba inawezekana tukafanya fundraising. Kwa nimekuja hapa na naomba mtu yote asiruhusiwe kutoka pale kwa sasa, labda baada ya mimi kuongea. Asitoke mtu yeyote. Isipokuwa kama kuna dharura ya lazima sana. Lakini tumalize kwanza fundraising, sawa sawa. Na mimi naomba tuanze na muwe tayari, na najua nitafika hapa mpaka kwa Gwamaka ndugu yangu na watu wote hapa, tutatoa pledge yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeona kama kanisa la MGI kwa kuanzia tutatoa 100,000 kama kanisa, lakini pia mimi kama mchungaji wake na mke wangu na familia yangu pia tutatoa 100,000. Kwa hiyo tuna 200,000 za kuanzia, lakini mzee wetu wa kanisa aliondoka hapa akaniachia pledge yake, mzee Mbotea, akasema yeye atatoa shilingi 50,000 na Amina atatoa shilingi 20,000. Kwa hiyo naomba mzee Victor utakuwa una note down majina na watu walio pledge. Kwa hiyo naomba niseme kwenu, napoanza ninaanza na mtaji wa 270,000. Naomba nikaribishe sasa tuweze kuimaliza hii hela haraka kabisa na Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mtu yeyote ambaye anajisikia kubariki huduma ya mtumishi wa Mungu na binti yetu Noela, popote pale ulipo, nikukaribishe sasa, na Mungu akubariki sana. Mama, una cha kusema? Gwamaka atatuchangia 50,000.
Makofi mengi mengi jamani. 50,000.
50,000 kwa Gwamaka. Bwana harusi huyu ni bwana harusi, anakaribia kuoa hivi muda sio mrefu, lakini amesema mimi natoa 50.
Okay. Wow. So 370 mpaka hapo.
Labda nirudi huku kwanza kwa itakuwa ndio nianze naye mheshimiwa mwangalizi, lakini sasa unisamehe baba kwa kuniangalia. Itakuwa ndio nianze naye mkuu wangu huyu, alafu
100,000.
Amen.
Alafu kuna watoto wangu, mmoja yuko pale anaimba huyo hapo, na yuko wapi mwingine? Pacha wake huyo hapo, simama. Hawa wako pacha hawa. Kwa ajili ya rafiki yao nitawatolea pia 100,000.
Wow.
Ila kwa kuwa Noela huwa anashiriki sana uimbaji pale kanisani, basi salamu zake nazifikisha kanisani, na mimi nazibeba watoto 50, jumla tunatoa 250,000.
Aha. Wow. Asante. Si unaona mambo yalivyokaa vizuri sasa. Asante sana baba mwangalizi. Unisamehe kwa kukuweka katikati, lakini kwa salamu namna hizi utakuwa uwe wa kwanza kabisa kusema. Asante, tunakushukuru sana. Karibu mchungaji wetu. Amen. Wow, mchungaji Skola 50,000. Naomba sasa tuchangamke, changamke, changamke popote ulipo. Changamke popote ulipo.
Yes. Aha, okay.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuhani mkuu.
Mimi Noela ni mtoto wetu, lakini pia ni mdogo wetu, shemeji yetu.
Haleluya.
Nitatoa shilingi 60,000.
Amen.
Yes.
Unaruhusiwa na wewe kusema mahusiano, mtoto wetu, shemeji yetu, mkwe wetu, alafu unasema. Lakini unachokisema sema kiendane na majina ya mahusiano.
Kabisa mchungaji.
Asante sana.
Yes.
Haya, nione wengine tafadhali.
Aha.
Karo.
Huyu hapa karibu.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi Noela ni dada yangu, si kwa umri ila kwa huduma, lakini pia ni rafiki yangu.
Sawa.
Mimi nitatoa 50,000.
Wow. Yule Ya kwamba habadiliki, hajataja jina lake, lakini sijui Victor, unakumbuka jina lake? Wewe andika tu habadiliki. 50,000. Niambie inafika ngapi eh?
Yes, naona kama ulivyosema Pastor Victor ana record, kwa atatupa muhtasari kabisa.
Asante.
Yes, nakaribisha.
Naomba nakaribisha mtu tumalize haraka haraka, tuingie, tuendelee sana.
Yes.